Lubumbashi kuja kuanza season mpya na Yanga Afrika. Kwanza mapumziko yalikuwaje Mayele? Hebu ongea na mashabiki wako.
Kwangu mapumziko ilikuwa nzuri kwa sababu season iliyopita ilikuwa mrefu sana, ilikuwa refu sana na tulifanikiwa. Mungu alitusaidia tukapata makombe matatu. Alafu na mimi ni kati ya wachezaji ambao wale walicheza mechi zote za ligi. Kwa hiyo lazima nipumzike. Hapa nilikuwa nyumbani, nilipata muda wa kuenjoy na familia, kupumzika na familia, kutembea na familia, kwa sababu hapa niko kwenye ndege naanza kwenda hapa da, naanza kuwamisi tena sana.
Aha. Aha. Mashabiki wengi wanakuwa wanajua Mayele akitoka DRC kwao ni Kinshasa. Tunakutana kwa safari ya Lubumbashi. Familia iko Lubumbashi?
Mimi ni mtoto wa Lubumbashi, familia ya Lubumbashi, kila kitu hapa Lubumbashi. Hata mpira nikaanzia hapa tena Lubumbashi.
Aha. Aha.
Yeah.
Hapa Lubumbashi timu gani ulicheza za utoto utoto za vijana?
Nilicheza Simba ya Kolwezi, nikacheza GSL ya Likasi, nikacheza na ES Panda, alafu nikaenda nini Kinshasa.
Kinshasa.
Yeah.
Okay, sasa wakati wa likizo umefanya mazoezi yoyote binafsi kujiweka fiti?
Yeah.
Maana umekosa kiatu cha adhabu kwa goli moja tu.
Yeah, mi kama mchezaji mi sina kazi ingine, kazi yangu ni mpira. Tulipewa program ya timu, tuchukue mapumziko. Kuna siku ambayo unafanya mazoezi, sisi wote wachezaji. Alafu kama mimi mchezaji na malengo yangu niko nayo, nilikuwa na mazoezi nilikuwa nafanya peke yangu. Napumzika, alafu nilikuwa nafanya mazoezi kidogo ndio nisipoteze nini ingine. Unaona?
Aha.
Yeah.
Aha. Sasa matarajio yakoje? Msimu mpya unakwenda kuanza, kikosi kishaanza mazoezi, unaenda kuungana nao, nini matarajio yako kama mchezaji wa Yanga Afrika?
Mi kama mchezaji wa Yanga, kama striker, kazi yetu ni kufunga, ndio kazi yetu. Kwa hiyo naenda kuungana na timu kwa sababu mpira siwezi kucheza mwenyewe, lazima nicheze na watu wote, timu pamoja. Wao walianza Jumamosi na mimi leo niingia, kesho tutajiunga na timu.
Aha.
Najua hii ni msimu mpya, najua kutakuwa mambo mengi ili itakuja. Unajua nilifanya vizuri mwaka jana, mwaka huu watu wote watataka nini nini. Kwa hiyo na mimi naenda kujiandaa pamoja na timu na najua Mungu atasaidia, itakuwa tena vizuri.
Aha. Kuna moja siwezi kuacha nayo Mayele. Juzi ulionekana ukiwa una mko katika Insta live wewe na Feitoto Lubumbashi kuja kuanza season mpya na Yanga Afrika. Kwanza mapumziko yalikuwaje Mayele? Hebu ongea na mashabiki wako.
Kwangu mapumziko ilikuwa nzuri kwa sababu season iliyopita ilikuwa mrefu sana, ilikuwa refu sana na tulifanikiwa. Mungu alitusaidia tukapata makombe matatu. Alafu na mimi ni kati ya wachezaji ambao wale walicheza mechi zote za ligi. Kwa hiyo lazima nipumzike. Hapa nilikuwa nyumbani, nilipata muda wa kuenjoy na familia, kupumzika na familia, kutembea na familia, kwa sababu hapa niko kwenye ndege naanza kwenda hapa da, naanza kuwamisi tena sana.
Aha. Aha. Mashabiki wengi wanakuwa wanajua Mayele akitoka DRC kwao ni Kinshasa. Tunakutana kwa safari ya Lubumbashi. Familia iko Lubumbashi?
Mimi ni mtoto wa Lubumbashi, familia ya Lubumbashi, kila kitu hapa Lubumbashi. Hata mpira nikaanzia hapa tena Lubumbashi.
Aha. Aha.
Yeah.
Hapa Lubumbashi timu gani ulicheza za utoto utoto za vijana?
Nilicheza Simba ya Kolwezi, nikacheza GSL ya Likasi, nikacheza na ES Panda, alafu nikaenda nini Kinshasa.
Kinshasa.
Yeah.
Okay, sasa wakati wa likizo umefanya mazoezi yoyote binafsi kujiweka fiti?
Yeah.
Maana umekosa kiatu cha adhabu kwa goli moja tu.
Yeah, mi kama mchezaji mi sina kazi ingine, kazi yangu ni mpira. Tulipewa program ya timu, tuchukue mapumziko. Kuna siku ambayo unafanya mazoezi, sisi wote wachezaji. Alafu kama mimi mchezaji na malengo yangu niko nayo, nilikuwa na mazoezi nilikuwa nafanya peke yangu. Napumzika, alafu nilikuwa nafanya mazoezi kidogo ndio nisipoteze nini ingine. Unaona?
Aha.
Yeah.
Aha. Sasa matarajio yakoje? Msimu mpya unakwenda kuanza, kikosi kishaanza mazoezi, unaenda kuungana nao, nini matarajio yako kama mchezaji wa Yanga Afrika?
Mi kama mchezaji wa Yanga, kama striker, kazi yetu ni kufunga, ndio kazi yetu.
Jumamosi, na mimi leo niingia, kesho tutajiunga na timu.
Aha.
Najua hii ni msimu mpya, najua kutakuwa mambo mengi itakuja. Unajua nilifanya vizuri mwaka jana, mwaka huu watu wote watataka nini nini. Kwa hiyo na mimi naenda kujiandaa pamoja na timu, na najua Mungu atasaidia, itakuwa tena vizuri.
Aha. Kuna moja siwezi kuacha nayo Mayele. Juzi ulionekana ukiwa una mko katika Insta live wewe na Feitoto.
Cheza mchezaji mzuri sana kabisa, lazima tuunge urafiki, alafu urafiki wetu kaanza kukomea nini.
Aha.
Unaona, ni mshikaji wangu sana, tunaongea kila siku nini, tunaongea, tunawasiliana.
Aha. Ulizungumzia mechi na Prisons. Ulikosa penati, mpira ukasema umeenda Sumbawanga. Ni moja kati ya mechi ambazo zilikuwa ngumu kwako katika ligi msimu uliopita.
Sio kusema kama ni mechi ambayo ilikuwa ngumu, hapana. Sisi Yanga msimu uliopita mechi zote zilikuwa ngumu kwetu.
Aha.
Mimi kama mchezaji nina mechi ambayo ile mimi niliona ilikuwa ngumu sana kabisa kwangu, ilikuwa mechi ya Azam ya mzunguko wa pili, kwa sababu wachezaji wa Azam walijituma sana kabisa, alafu tu walicheza vizuri sana na Mungu akatusaidia sisi tukapata mafanikio, tukapata matokeo mazuri, kwa sababu ilikuwa mechi ambayo ilitupa na morali nzuri ya kwenda kuchukua kombe ya NBC.
Ya pili. Aha. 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 Ukiambiwa Mayele, mchezaji gani ambao alikusumbua sana msimu uliopita ni yupi? Hasa katika mabeki walikuwa wanafanya kazi ya kukukaba usifunge.
Agrey
Aggrey Morris.
Morris.
Kwa nini Aggrey Morris na sio pengine angejua ungemtaja mkongomani mwenzio rafiki yako Inonga?
Agrey ni beki mzuri, alafu ana experience.
Aha.
Unaona, ni mtu ambaye anacheza sana.
Aha.
Hata pale tulikuwa anacheza naye uwanjani. Ndio maana nilikwambia mechi ya Azam kwa sababu ilikuwa mechi ngumu.
Yaza. Aha.
Unaona, ndio beki ambayo alinisumbua sana.
Aha. Na mwisho kabisa Mayele, staili yako ya kushangilia ile imeteka sana Watanzania kila kona. Umejifunza wapi? Umeifanyia mazoezi vipi? Ina maana gani?
Nilijifunza tu huku kwetu Lubumbashi, wewe unatokea.
Ehe.
Shughuli ilianzia. Nadhani ni swali ambalo nimeshajibu mara nyingi.
Aha.
Ni kusema nikifanya hivi ni kusema muda inaenea ya kufunga.
Muda ya kufunga.
Alafu nikaongezea tu kutetema tu.
Aha.
Njoo iko nzuri.
Sasa msimu ujao unakuja na staili mpya.
Jamani. Ronaldo tunamjua, kila mtu anamjua akifunga goli yake anapiga hivi.
Aha.
Atabadilisha. Kwa nini mimi nibadilishe?
Kwa watatetema sana. Fiston Kalala Mayele. Papa mpaka anasema Mayele maana yake ushindi.
Akili sio ushindi.
Akili ni akili nyingi.
Ya akili.
Aha, kwa hiyo tukisema Fiston Kalala akili nyingi, tutakuwa tumekupamba vizuri. Bo, shukrani sana Mayele bwana.
Au sio?